Tena mtazamaji wangu mahali popote ulipo, tunapojifunza somo hili la uponyaji wa moyo uliovunjika au kujeruhiwa, kuna mambo mengi tunapitia katika jamii au katika maisha ya kawaida. Aidha, umeumizwa katika mahusiano au katika kazi au katika changamoto mbalimbali za utafutaji wa maisha, na moyo wako ukavunjika na kujeruhiwa. Somo hili litakusaidia kutoka katika nafasi moja kuingia kwenye nafasi nyingine. Chukua muda wako kusikiliza na chukua muda wako pia kufuatilia kile ambacho Mungu anatupa kujifunza. Na tutaanza kusoma kile kitabu cha Isaya 61 ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo na kutangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Neno la Mungu na Roho wa Mungu ameachiliwa ili kukuhubiria habari njema, na ndani ya hii habari njema kuna kugangwa kwa wale waliovunjika moyo. Kwa hiyo unayenitizama, kama moyo wako umevunjika, moyo wako umeumizwa, ni muda sahihi wa kuweza kupona, wa kuweza kupata majawabu yaliyokuwa ukiyatafuta. Na lengo la somo hili ni kukusaidia wewe uliyevunjika moyo uweze kupata uponyaji, lakini zaidi pia uweze kurudi kwenye mazingira yako ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuone maana ya neno moyo kama linavyotumika kwenye Biblia. Inawezekana unajiuliza maswali, nini maana ya moyo au nazungumza moyo nikiwa na maana ipi? Kuna tafasiri kama tano ambayo Biblia imezungumza kuhusiana na moyo. Unaposoma Biblia ukakuta neno pameandikwa moyo, maana yake kunakuwa kuna tafasiri tofauti tofauti, na mimi nimepata tafasiri tano. Tafasiri ya kwanza, moyo imetafasiriwa kama nafsi. Lakini pia tafasiri ya pili, moyo imetafasiriwa kama roho. Lakini pia moyo imetafasiriwa kama kiungo cha mwili kinachotumika kusukuma damu. Kiungo cha mwili ambacho kinatumika kusukuma na kusambaza damu katika mwili. Lakini pia moyo umetafasiriwa kama utu wa ndani, kwa maana ya roho pamoja na nafsi. Utu wa ndani pia imetafasiriwa kama moyo. Lakini pia moyo imetafasiriwa kama kiini cha uhai wa kitu. Kiini cha uhai wa kitu. Lakini pia nataka ukumbuke kitu hiki na usije ukasahau. Moyo uliumbwa kwa ajili ya kubeba Mungu ndani ya moyo wako. Mungu alipotengeneza moyo wa mtu, ilikuwa ni kwa ajili ya yeye kukaa kwenye moyo na sio kitu kingine. Kwa hiyo maana ya moyo kuumizwa au kujeruhiwa, maana yake umebeba kitu kisichostahili kukaa kwenye moyo. Kama ni gari imetengenezwa kubeba tani 6 au 7 za mzigo, na ukabeba tani 10 za mzigo, uwe na uhakika ile gari itainama. Na kama si kuinama, ile gari itaharibika, kwa sababu imebeba mzigo mzito ambao haukustahili. Mungu alipoumba moyo na aliutengenezea kiwango na vitu vinavyostahili kukaa katika moyo. Ukiweka kitu kingine kikakaa katika moyo, uwe na uhakika moyo wako utainama na moyo wako utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuone mambo ambayo moyo wako hautakiwi kuyabeba. Mambo ambayo moyo wako hautakiwi kuyabeba. Jambo la kwanza, moyo hautakiwi kubeba dhambi. Kwa hiyo unapofanya dhambi, ile dhambi inaenda kuathiri moyo, kwa sababu dhambi haitakiwi kukaa kwenye moyo. Kama nilivyosema, moyo unatakiwa kumbeba Mungu peke yake, kumbeba Mungu na mapenzi yake peke yake. Kwa hiyo unapotenda dhambi na ukashindwa au ukakataa kutubu hiyo dhambi, uwe na uhakika moyo wako utajeruhiwa au kuumizwa. Lakini pia sababu nyingine au jambo jingine la pili, moyo hauwezi kubeba hasira au uchungu. Unapoweka hasira au uchungu zaidi ya masaa 12, uwe na uhakika moyo wako utaumia na utainama. Moyo wako utaumia na kuinama. Kwa hiyo moyo haustahili kukaa na uchungu zaidi ya masaa 12. Lakini pia moyo haukuumbiwa kupigana vita au kumbeba mtu. Kupigana vita au kumbeba mtu. Tafasiri sahihi ya kupigana vita ni kulipiza kisasi. Kulipiza kisasi. Unapotaka kulipiza kisasi au unapotaka kumbeba mtu moyoni, kumkalisha mtu moyoni, uwe na uhakika unaofanya moyo wako unainama na moyo wako utajeruhiwa, kwa sababu ni vitu ambavyo havistahili kubebwa katika moyo. Lakini pia moyo haukuumbiwa kubeba lawama au kulaumiwa. Ukiona unafanya vitu vingi unalaumiwa laumiwa, uwe na uhakika vinaenda kuharibu moyo wako, na ule moyo wako utainama na moyo wako utaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu cha mwisho, moyo wako haukuumbiwa njia ndefu. Ninapozungumza habari ya njia ndefu, namaanisha moyo wako haukuumbiwa kupita kwenye kitu au kusubiri kitu kwa muda mrefu. Mfano, una miaka 40 hujaolewa na una kiu ya kuolewa, uwe na uhakika hilo jambo litaharibu na kujeruhi moyo wako. Litaharibu na kujeruhi moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuona vitu ambavyo havistahili kubebwa kwenye moyo, ninaomba sasa tuone mambo au dalili za mtu ambaye moyo wake umevunjika au umejeruhiwa. Dalili za mtu ambaye moyo wake umevunjika au umejeruhiwa. Dalili ya kwanza, mtu ambaye moyo wake umevunjika au kujeruhiwa anakuwa ni mtu mwenye kisasi, mtu mwenye kulipiza kisasi. Jiangalie wewe mwenyewe, ni mtu mwenye kulipiza kisasi au ni mtu mwenye kusamehe na kuachilia? Kama moyo wako unapenda kulipiza kisasi, ni dalili ya kwamba moyo wako umejeruhiwa au umeumizwa. Lakini pia mtu ambaye anakosa utu, roho ya unyama, anakosa utu, roho ya unyama, hii pia ni dalili ya kwamba huyu mtu amejeruhiwa au moyo wake una maumivu. Lakini pia hasira za haraka au hasira za karibu. Hasira za haraka au hasira za karibu. Mtu anajikuta amefanya jambo katika familia yake, na anapoenda kazini au anapokuwa mazingira tofauti, anakuwa ni mtu mwenye hasira za haraka. Huyu inaonyesha moyo wake umejeruhiwa au umeumizwa. Lakini pia mtu anayekata tamaa ya hali ya juu, unakata tamaa ya hali ya juu, wengine wanafikia mpaka hatua ya kutaka kujiua. Uwe na uhakika moyo wako umebeba kitu ambacho haukustahili kukibeba. Lakini pia ubinafsi uliokithiri au uliozidi kiwango, ubinafsi uliokithiri au uliozidi kiwango, hii pia ni dalili mojawapo ya mtu ambaye moyo wake umeumizwa. Lakini pia kuna woga, kujiona mkosefu kwa maana ya kujihukumu mara kwa mara, unakosa ule ujasiri, pia ni dalili ya kwamba moyo wako umeumizwa. Uchungu sio kifani. Lakini pia mtu ambaye hayuko tayari kabisa kusamehe, pia hizi ni dalili ambazo zinaonyesha kwamba moyo wako umeumizwa. Biblia inasema katika kitabu cha Mithali ile sura ya 4 mstari wa 23 kwamba linda sana moyo wako kuliko kitu chochote ukilindacho. Ulinde moyo wako. Unapoulinda moyo, unatengeneza namna ambavyo utafanya majukumu yake sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Njia mojawapo ya kuponya au kulinda moyo, mruhusu Mungu achunguze moyo wako. Ruhusu Mungu achunguze moyo wako. Ruhusu Mungu auchunguze moyo kwa njia ya toba, kwa njia ya kutubu, kwa njia ya kuungama, kwa njia ya kumrudia Bwana, kwa njia ya kukiri madhaifu yako mbele za Mungu. Mruhusu Mungu auchunguze moyo wako kupitia neno lake. Ruhusu neno la Mungu liuchunguze moyo na ukubali mabadiliko. Maana ya kutubu ni kurejea kwa Bwana, Ni kumrudia Mungu tena. Lakini pia ruhusu uponyaji, Mungu akuponye kupitia neno lake. Unaweza kupata ushauri kupitia kwa watumishi wa Mungu, lakini pia unaweza kupata ushauri kupitia kwa wanasaikolojia, wanaweza kukusaidia namna ya kuponya moyo wako. Lakini jifunze maneno ya Mungu kupitia imani ulionayo. Ruhusu maneno ya Mungu. Maneno ya Mungu yanaponya. Maneno ya Mungu ni dawa, yataponya moyo wako. Ruhusu maneno ya Mungu, yachunguze, yahifadhi, yatafakari, yaweke maneno ya Mungu ndani ya moyo wako, maana ndiyo yaliyoumbiwa kukaa kwenye moyo. Kumbuka nilisema Mungu aliumba moyo ili aweze kutumia mwenyewe. Kwa hiyo maneno ya Mungu yanapokaa kwenye moyo yanafanyika afya kwenye mifupa yako. Lakini pia jitahidi sana kutafuta amani na watu wote. Itafute furaha kwa nguvu. Unaporuhusu furaha iingie ndani ya moyo wako, unaufanya moyo wako unaimarika, na moyo wako hautakuwa na nafasi ya kupigwa na mambo ambayo nimeyasema hapo mwanzo, ambayo hayatakiwi kubebwa kwenye moyo. Mtizamaji wangu, ninaamini unaweza kuwa na maswali mengi au unaweza kuwa na shida ukatamani kupata ufafanuzi sahihi. Namba ya simu ambayo inapita hapo chini kwenye skrini yako au kwenye simu yako, namba hiyo hiyo unaweza kuitumia kwa njia ya WhatsApp kutuma ujumbe tu ukaandika niunge, nami nitakuunga kwenye group la WhatsApp ambalo tutakuwa tukijifunza mambo mbalimbali yanayohusu maisha yetu ya kawaida. Namba ni 0624 79 88 84, 0624 79 88 84. Unaweza kutuma ujumbe mfupi wa maneno au ukapiga simu au ukaandika kwa njia ya WhatsApp niunge, nami nitakuunga kwenye grupu ambalo tutakuwa tukizungumza namna ya kuweza kusaidiana kwenye maisha ya kawaida. Kama bado hujampokea Yesu, unaweza kufuata sala hii. Fumba macho mahali ulipo na uweze kufuata sala hii kwa kufuatisha maneno ambayo ninayatamka. Sema: Bwana Yesu, nipo tayari kukutumikia sasa. Ninaomba unisamehe makosa yangu yote niliyoyatenda kwa kujua ama kwa kutokujua. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia sasa nipo tayari kukutumikia, nipo tayari kuanza upya, nipo tayari kuwa mtoto wako, katika jina la Yesu, amen. Ngoja nami niombe Mungu aweze kutembea pamoja nawe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu aliye hai, leo tumejifunza habari ya uponyaji wa moyo ulioumizwa, ulioumia na uliojeruhiwa. Yupo anayesikiliza kwa sasa, moyo wake umeumizwa, moyo wake umejeruhiwa. Kupitia neno hili, moyo wake ukaponywe na moyo wake ukagangwe, kama ulivyosema kwenye Isaya 61 ule mstari wa kwanza kwamba roho yako uliachilia ili kuwaganga watu mioyo yao na kuponya majeraha yao. Ninaamuru uponyaji wa majeraha ndani ya mioyo ya watu. Ninaamuru uponyaji ndani ya mioyo ya watu. Moyo ulioinama, moyo uliojeruhiwa ukapokea uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, ukapokea uponyaji. Mahali popote ulipo, kama wewe ni mgonjwa, kama wewe ni mdhaifu, ukapokea uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai. Na kupitia kipindi hiki Mungu akafanye njia mahali ambapo hakuna njia, na Mungu akakuponya mahali ambapo ni mdhaifu, katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai, amen. Usisahau kutuma ujumbe mfupi wa maneno na kuandika neno niunge kupitia namba ya simu inayopita hapo kwenye skrini yako. Mimi naitwa Mwalimu Ezekiel Mashimba, mwalimu wa neno la Mungu. Tukutane tena wakati mwingine. Mungu Akubariki sana, na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Neno TV, na Mungu atakubariki sana. Lakini pia unaweza kudownload ya mafundisho na ukayashare kwa watu wengine. Mungu akubariki. Amen, amen.